Mziki, Bongo Flava, sanaa ngumi, sanaa nini, yani watu walihitaji burudani. Umeshanielewa? Sio kwamba hakuna nyimbo nzuri, sio kwamba hatuna wasanii wazuri, bali tumewahamisha wasanii kwenye muda wa mapumziko wa burudani waendelee kujadili siasa. Kwa hiyo hakuna kitu kinachovuma zaidi ya Makinikia. Umeshanielewa? Hakuna msanii anayevuma zaidi ya mimba za utotoni. Hakuna kitu kinachovuma zaidi ya mtu fulani kawekwa ndani. Hakuna kitu kinachovuma. Kwa hiyo muda wa burudani umefanyaje? Umefeli. Umeshanielewa? Hakuna mtu mwenye muda. Watanzania sasa hivi wengi wapo wanaangalia news ipi ya kitaifa kuliko news au mziki mpya wa msanii fulani. Ndio maana nikasema hivyo. Sasa huwezi ukamkatalia mtu kujaji vingine ambavyo yeye nadhani anafanyaje, anataka. Kwa hiyo wao wamejaji hivyo, lakini sijasema kwamba mziki wa Tanzania umefeli. Mziki wa Tanzania sasa hivi katika Afrika Mashariki umekuwa mkubwa sana, umekuwa mpana, lakini bado hatujakubaliana kwamba Watanzania wanahitaji muda wa siasa, wanahitaji muda wa burudani. Umeshanielewa? Kwa hiyo kunakuwa kuna upepo na category fulani tunakuwa tunawapeleka kwa pamoja. Mimi nataka tu kuambia kwamba wasanii wenzangu kwamba tushindane na upepo huu. Umeshanielewa? Tushindane na upepo huu, tutengeneze vitu vizuri ili tuweze kurudi katika level yetu ambayo huu upepo huu hata ukiwepo wa news, umeshanielewa? Lakini baada ya news watu wapate nini? Burudani. Umeshanielewa? Baada ya news, baada ya taifa linavyoendelea, taifa linaendelea na matukio tunayaona mazuri, mazito na yenye kulijenga taifa. Lakini baada ya yale matukio yenye kulijenga taifa, watu wanatakiwa wa relax, wapumzike, wapunguze pressure zao. Na pressure hizi zinapunguzwa na sisi wasanii. Umeshanielewa? Bongo Flava, Bongo Movie, au sio bwana? Ndio zinazowapunguza hizo stress. Sasa sio tu masaa 24 umetoka kutenguliwa bado tena unawaza sijui kesho itakuwaje. Lazima upate burudani. Sasa lazima baada ya masaa 24 haya, masaa 12 yanaweza yakawa ya propaganda. Haya masaa yanayofuata haya tusikilize burudani. Na ndio maana utakuta sasa hivi Tanzania hata haya matamasha makubwa ambayo yanafanya yamepungua.